Na cha ushindi. Amina.
Amen.
Kama unaandika, andika somo langu la leo, kumshinda shetani. Kumshinda shetani. Sema kumshinda shetani.
Kumshinda shetani.
Rudia tena, sema kumshinda shetani.
Kumshinda shetani.
Amina.
Amen.
Sema leo ninamshinda shetani kwa jina la Yesu.
Leo namshinda shetani kwa jina la Yesu.
Sema namshinda shetani kwa jina la Yesu.
Namshinda shetani kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Shetani usipomshinda, jua atakushinda. Umeelewa eh?
Yes.
Shetani usipomshinda, jua atafanyaje?
Atakushinda.
Mwambie jirani yako, shetani usipomshinda
Shetani usipomshinda atakushinda.
atakushinda. Sawa? Kwa hiyo vita yako yote utakayoipambana, hakikisha unamshinda shetani.
Amen.
Shetani anayekutesa wewe leo ndiye aliyemtesa mama yako aliyekuzaa wewe. Hajabadilika. Si kwamba shetani anayekutesa wewe sasa hivi amekuwa mweupe. Si kwamba shetani anayekutesa wewe leo hii huyu shetani amerefuka kidogo. Yule yule shetani aliyemtesa mama yako na baba yako ndiye anayekutesa wewe leo.
Amen.
Sumeelewa? Wewe usipomshinda, kesho atatesa watoto wako. Wewe usipomwangusha huyu shetani ambaye alimtesa baba yako, kesho atatesa kizazi chako. Sema na kushinda, ewe joka, ewe Lucifer, ninakushinda kwa jina la Yesu.
Na kushinda ewe joka, ewe Lucifer, na kushinda kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo leo pambana uwezavyo umshinde shetani ili kesho watoto wako wasiteseke. Si unaona wanavyoteseka maisha ulionayo, yani ukikaa kidogo unalogwa ugonjwa, ukikaa kidogo unashangaa tu, yani balaa zinakufuata. Saa ingine watu wanakuinukia tu, yani wanakuinukia tu, yani lengo tu vurugu, moyo wako yani ukwazike, usiishi kwa amani. Ni nini? Huyo adui ndiye aliyekuwepo tangu enzi ya baba yako na mama yako. Walishindwa kumshinda shetani, akakutesa wewe leo. Ukitaka kuamini nachokisema ni sahihi, angalia maisha yako, anza tu kumemorize, just memorize yourself on your mind. Memorize yourself. Fikiria maisha aliyoishi mama yako mzazi na ya kwako, yanafanana ama yafanani? Ukiona nafanana, basi ujue shetani ni yule yule, hajabadilika, anahama tu generation to another generation. Angalia mama yako alisoma, mama yako aliyekuzaa wewe alisoma, wewe umesoma? Fikiri tu, fikiri, fikiri, fikiri. Mama yako alikuwa ana kazi ya kueleweka, wewe una kazi? Mama yako mpaka amekuja kutulia kwenye ndoa, je, amepita ndoa ngapi? Angalia na wewe, mtoto wa kwanza na baba yake, mtoto wa pili ana baba yake, mtoto wa tatu ana baba yake. Na wewe mama yenu aliyowazaa, ukimuuliza vizuri atakwambia una ndugu zako wengine wako Kisumu kule, wako Nakuru, baba yao ni mwingine. Naona shetani ni yule yule aliyemtesa mama yako kipindi kile, na ndiye anayekutesa wewe sasa bado. Sema na kushinda ewe joka kuu, na kushinda ewe shetani, kwa jina la Yesu.
Na kushinda ewe joka, na kushinda ewe shetani kwa jina la Yesu.
Ninakushinda juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu.
Na kushinda juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu.
Ninakushinda.
Na kushinda.
Hauiwezi familia yangu, hauwawezi watoto wangu, kwa jina la Yesu.
Hauwezi familia yangu, hauwezi watoto wangu kwa jina la Yesu.
Na ndio maana nakusihi, Pambana sana kumshinda shetani. Ukifanikiwa kumshinda shetani, umewakomboa watoto wako.
Unaitwa mama.
Tunaelewana? Tunaelewana vizuri?
Ndiyo.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Ndiyo.
Tunaelewana vizuri? Hebu angalia kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo. Nikuoneshe. Kitabu cha Yakobo. Yakobo ile sura ya 4. Yakobo 4:7. Uje ujifunze mtumishi wa Mungu kutembea na Biblia. Sawa? Mkristo wa kweli ana Biblia, kitabu kitakatifu. Melo mtumishi wa Mungu, tafuta Biblia. Mwambie jirani yako tafuta Biblia. Mwambie jirani yako tafuta Biblia. Amina. Mbona simu unayo? Yaani basi kama ingekuwa mchungaji, yani kwa kweli Biblia zina gharama. Mbona una simu? Basi na simu ukose. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona unakula? Basi na chakula ukose, ulale njaa. Shida ya sisi wa Kristo ni nini? Tunapenda kumshibisha wa nje, tunamsahau wa rohoni, wa ndani. Si ndio?
Mm.
Siku moja nikauliza watu, Mama Angel, umeoga leo hujaoga? Umeoga, si ndio? Umekunywa chai, chai hujanywa? Chai umekunywa. Umepiga mswaki, mswaki hujauma ama umesahau kupiga mswaki? Umepiga mswaki. Tangu asubuhi Biblia umesoma? Wewe, umeona sasa? Chai amekunywa. Cha mchana nimesahau, cha mchana. Umesikia sasa? Tuangalie. Chai unakunywa vizuri. Kuoga unaoga vizuri.
Mm.
Unang'ang'ana sana kumpendezesha mtu wa nje, unamsahau mtu wa rohoni, mtu wa ndani ambaye ni mtu wa rohoni. Yaani mtu wa ndani ambaye anakula kwa nini? Kwa neno la Mungu.
Mm.
Biblia. Soma Biblia. Ukisoma Biblia ndio unamshibisha mtu wa ndani. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Mathayo, ile Mathayo sura ya 4, Yesu alipojaribiwa nani? Na Ibilisi.
Na Ibilisi.
Shetani akamwambia badilisha haya mawe yawe nini? Yawe mkate ule, kwa sababu najua una njaa sana, umefunga mno. Yesu alimjibuje shetani?
Mtu aishi kwa mkate
Akamwambia mtu aishi kwa nini? Aishi kwa mkate tu, ila anaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
kitokalo kwa kinywa cha Mungu.
Neno, neno, yani wewe unaishi kwa neno.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa rafiki yangu tu, mtu wa nje unampaka makeup, unampaka poda, mtu wa nje mpaka unaoga vizuri, si vibaya, mpaka saluni unampeleka, unampendezesha, sio mbaya, lakini usimsahau na mtu wa ndani.
Amen. Mm.
Biblia ikasema roho ndiyo itiayo uzima, ila mwili haufai kitu.
Zima. Fai.
Yaani roho ndiyo inayotia uzima.
Mm.
Si umeelewa?
Ndiyo.
Mchungaji, sikuelewi. Nenda mochwari. Nenda wapi?
Mochwari.
Nenda mochwari. Ukienda mochwari, hebu muangalie yule aliyekuwa ndio mrembo wa mtaa. Muangalie akiwa kwenye friji. Urembo wote umetoroka. Urembo, yani urembo ambao alikuwa nao anajisifia mtaani, anatembea kama chooni aendaji. Muangalie akiwa mochwari. Roho ndio inayotia uzima. Mlishe mtu wa rohoni, wa ndani.
Mm.
Tafuta Biblia. Tafuta nini?
Biblia.
Soma mpaka hebu mpigeni makofi huyo mtoto. Kila kachukua Biblia kubwa kabisa baba yake. Ameileta kuja kusoma asome vizuri. Mpigeni makofi. Huyu ni mchungaji ajaye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani Biblia yenyewe inamzidi ukubwa. Kaibeba hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukamshinda shetani kama hujui kusoma Biblia.
Yeah.
Hujui maandiko. Sasa kuna wengine labda hujui kusoma, lakini jifunze tangalau unajua hata vimistari viwili vitatu kwenye Biblia. Imeandikwa katika kitabu kitakatifu, mimi ni kichwa na wala sio mkia. Shetani ninakataa Mateso yako. Mimi ni kichwa, nakataa mateso. Mimi ni kichwa, sio mkia. Nakataa kuferi. Watoto wangu ni vichwa wala si mkia, sitaki waferi, sababu imeandikwa. Umeelewa eh?
Mm.
Umeelewa mtumishi wa Mungu?
Ndiyo.
Sasa nimesema kumshinda nani?
Shetani.
Kumshinda nani?
Shetani.
Kumshinda shetani. Shetani tunamshinda kwa kujua neno la Mungu. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo tujifunze sana kusoma Biblia.
Mm.
Amina mashujaa.
Amen.
Nimesoma kitabu cha Yakobo. Yakobo sura yake ya 4 na ule mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Yakobo 4:7.
Baba.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Mpige na atawapiga.
Sema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Basi tiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia.
Turudie wote, sema basi.
Basi
Urudie kwa sababu una Biblia. Kwa hiyo unatumia Biblia, hapo una dodea dodea Biblia yangu. Kwa hiyo useme kwa sababu unadenda Biblia yangu. Sema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
tiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia.
Maana yake nini sasa? Shetani hawezi kukukimbia kabla hujamtii Mungu.
Mm.
Cha kwanza mtii Mungu, cha pili mpinge shetani.
Mungu. Mm.
Unamtiije Mungu sasa? Kwa kusoma neno la Mungu.
Mm.
Sawa?
Yes.
Kwa kusikiliza maagizo yake.
Mm.
Mungu anasema nini? Mungu anakuagiza ufanye nini? Ukiyatii maagizo ya Mungu, ukimpinga shetani anakimbia mwenyewe na anakuogopa kama ukoma.
Mm.
Kwa sababu nini? Wewe ni mali ya mbinguni. Unaelewa eh?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tayari ukishafanya usajili wa mbinguni, tayari una ulinzi wa mbinguni.
Mm.
Amina.
Amen.
Namba 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Mm.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mkaribie Mungu na yeye atakukaribia. Sawa?
Mm.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Na mwisho namalizia kwamba inasema kwamba enyi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Wenye nia mbili. Kwa Yesu upo, kwa waganga upo, kanisani upo, kwa wachawi upo, kwenye kwaya umo, kwenye kikao cha wachawi usiku umo saa 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ana nia mbili. Biblia ikasema usiwe vuguvugu, usiwe vuguvugu.
Mm.
Amina.
Amen.
Kanisani kwenye kupiga pambio, yani wewe ndio kiongozi kupiga pambio. Usiku kumbe unabadilikaga paka, unaingia kwenye nyumba za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema na wakausha kwa jina la Yesu, na wakausha wachawi wa maisha yangu kwa jina la Yesu.
Na wakausha kwa jina la Yesu. Kausha wachawi maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nikaambia watu siku moja, sio kila paka anayepita pita kwako ni paka kweli. Wewe mtumishi wa Mungu, sio kila paka anayezurazura kwenye mlango wako nyau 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 nyau, ni kweli ni nyau kweli, sio nyau. Amina.
Amen.
Unaweza kashangaa kumbe ni mzee wa kanisa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzee wa kanisa mahali.
Amen.
Yaani yeye ndio mtunza hazina pesa za kanisa. Kwani nikuulize swali. Naweza kaniambia kazi ya Yuda ilikuwa ni nini kwenye mitume wale ambao Yesu aliwachagua? Yuda kazi yake ilikuwa ni nini? Alikuwa ni mtunza hazina, ndio alikuwa anatunza sadaka, ule mkoba wa Yesu. Yuda ndio alikuwa anatembea nao. Yuda huyo aliyemsaliti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Yuda aliyemsaliti Yesu ndio alikuwa anatunza sadaka za Yesu akihubiri, watu wametoa sadaka, Yuda ndio alikuwa Mtunza sadaka, mtunza fedha. Kwa hiyo kuna kanisa unakuta ndio mwenyekiti wa vijana ila mchawi, ndio kiongozi wa wazee mule kanisani, kumbe mwanga.
Mm.
Mchana anatembea anatetemeka tetemeka, usiku anakimbia kama gari ya jeshi. Lakini mchana mpaka mnamhurumia, jamani mzee, jamani mwekeni kiti asije akadondoka. Anatembea na mkongojo anatetemeka tetemeka. Usiku anakimbia kama Kipchoge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema tunawafyatua kwa jina la Yesu.
Tunayopatiwa kwa jina la Yesu.
Nimesema somo langu nini leo?
Kumshinda shetani.
Kumpinga shetani, kumshinda shetani.
Shetani.
Tunamshinda shetani na wachawi wake, mawakala zake. Shetani anatenda kazi kwa mawakala wake. Mungu anatenda kazi kwa mawakala wake. Mungu ana mawakala, shetani ana mawakala. Mawakala wa Mungu ni wachungaji, mitume, manabii, walimu, wainjilisti. Hao ni mawakala wa Mungu. Mungu anatenda kazi ndani yao. Na ndio Biblia ikasema kwamba akiwepo nabii kati yenu nitasema naye, kwa maono nitasema naye. Ni Mungu anasema. Na ndio maana, kwani Mungu kwa nini asingeenda yeye mwenyewe kumpata Farao atoe wana wa Israeli? Si Mungu mwenyewe, ni Mungu angeshuka yeye mwenyewe akasema acha niende nikawatoe wana wa Israeli utumwani. Biblia imesema kwamba kilio cha wana wa Israeli kikayagusa masikio ya Mungu, yaani kilio chao kikafika wapi? Mbinguni. Mungu anatumia mtu kuvusha mtu. Mungu anatumia watumishi wake. Ulishawahi kusoma habari ya tajiri na maskini Lazaro, si ndio? Yule tajiri baada ya maumivu sana akamwambia Baba Ibrahimu, ninaomba sana mtume mtu aende duniani, nina ndugu zangu ni waovu kama mimi, tena hata zaidi ya mimi. Ninaomba basi mtume mtu, huyu mtu atakayeenda awaambie waache maovu ili wasije huku niliko mimi. Mungu akamjibuje tajiri?
Kunao wachungaji, kuna duniani.
Akamwambia kwamba siwezi kutuma mtu huku mbinguni aende duniani akawahubiria habari njema.
Mbinguni.
Manake kule duniani wako manabii, wako mitume, wakina Musa wako huko.
Kuna wachungaji.
Kama watu hao ndugu zako wasipowasikia hao, hata kama tukituma mtu malaika huku juu aende duniani, hawatasadiki na kusikia.
Na mm.
Umeelewa eh?
Ndiyo.
Umeelewa eh?
Yes.
Usiposikia mtumishi wa Mungu anayekuhubiria hapa, hata malaika akija kukuhubiria bado utakataa tu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.